Jamani, kama mnavyojua mkoa wetu wa Manyara unavyo vivutio vingi kweli. Mkoa wa Manyara una vivutio vingi kweli kweli, na ninachoamini kila halmashauri ukienda kwenye mkoa huu wa Manyara kuna vivutio. Lakini leo FM Manyara wameanza na mlima Kwaraa. Yawezekana leo tunaokwenda kuupanda mlima wapo ambao ni mara yao ya kwanza hawajawahi kuupanda mlima.
Kweli.
Si ndivyo ilivyo eh? Eh. Sasa twendeni tukaupande mlima Kwaraa leo. Twendeni tukautangaze mlima Kwaraa leo. Najua mtaenda kuviona vitu vingi sana huko juu. Ni moja ya sehemu ya kuvitangaza hivyo vivutio vilivyoko kwenye mlima wetu wa Kwaraa. Ninaweza nikatumia usemi mmoja kwamba leo mnaenda kuupanda mlima Kwaraa. Ni sawasawa na umetoka nyumbani kwako unakwenda kupima afya yako hospitali. Wako mtakao wabeba mlimani pale. Wako ambao hawatafika kileleni. Tunakwenda kupima afya zetu leo. Si kama naeleweka eh? Zaidi ya kwenda kwenda kutalii pale mlimani, yako mambo mengi sana mnaenda kuyafanya pale. Mnaenda kucheki afya zenu. Na mkirudi kesho tutajua tu nani yuko fiti, nani hayuko fiti. Kama kweli mtafika mlimani pale, mnaenda kupima afya zenu. Twendeni tukacheki afya zetu kwa kwenda kuupanda mlima Kwaraa. Ziko faida nyingi za kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, amini mlima Kwaraa, zaidi ya ule utalii mnao kwenda kuuona. Kwamba mkienda Manyara sio haba, kuna vitu vingi vya kujifunza ndani ya mkoa wa Manyara. Sasa hivi tuna Tanzanite Manyara Stadium, eh? Tuna mlima Kwaraa. Kuna vitu vingi vyenye kutamka neno Kwaraa. Hatuna budi kuendelea kulitangaza na kung'arisha mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo siku nyingine tuwavute na wengine waje na kuja na kuja na kuja. Tuvitangaze vya kwetu kikwetu kwetu. Kikwetu kwetu ni pamoja na hiki tunachokifanya leo. Tusisubirie mtu wa kuja, mgeni, mzungu aje atutangazie vya kwetu wakati sisi tupo. Tuvitangaze vya kwetu kikwetu kwetu.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Monko. Nimefurahiwa sana kwa sababu tangia ukuaji wangu huu kuanzia mwaka 81 sijawahi kupanda mlima wa Kwaraa, lakini leo nimepanda mlima huu, basi najisikia faraja sana. Sasa langu tangia nimekuja Babati na nimekulia Babati hii lakini sijawahi kupanda mlima huu, lakini leo nimepanda mlima huu. Kwanza najipima kipimo changu kwamba namna gani nafurahi, kwa sababu najipima sasa hivi mimi na miaka 52, lakini uwezo wa kufika section ya kwanza na imani kwamba afya njema ninayo na nitaendelea kumaliza mpaka nifike kileleni.
Mimi naitwa Deta Pantaleo Bonga.
Kutoka Bonga.
Sijawahi kupanda, leo ndo mara ya kwanza. Huko naambia waje wapande waone, mimi bibi yao kama nimepanda wenyewe wanashindwa nini?
Wanawake wanamaliza?
Namaliza na narudi.
Unawaambia nini sasa vijana ambao wameshindwa kuja?
Hawa watu wa sasa hivi wanakunywa pombe ndio maana wanashindwa kupanda milima, wanashindwa kutembea.
Tatizo ni pombe.
Ni pombe. Nakula hovyo, wanakula vichipsi.
Kwani nyinyi wazee mlikuwa mnakula nini? Maana vyakula vilivyopo kwa sasa. Tutakula nini vijana?
Nyinyi? Nyinyi si mmebakia na vichipsi na vimihogo viwili mtu analalia alafu nguvu ya kutembea atakuwa na.
Asante sana mama. Mama una miaka mingapi?
Mimi? Yaani nimebakiza miaka kama 4 tu kufikisha miaka 60.
Moja, wai tunapanda mlima Kwaraa. Moja, tumesema tunataka ni vivutio vya ndani, utalii wa ndani, si ndio? Kuna watu wamezaliwa hapa, wameishi hapa, wamesoma hapa, wengine wamesoma hadi Kwaraa sekondari, lakini huu mlima hajawahi kupanda. Hiyo ni short summary. Kwa hiyo tunapanda ili tukaufahamu mlima, si ndio?